Holy Ghost fire. Jesus. Jesus. So guys, welcome. Welcome to my YouTube channel. Na venye mnajua tu venye tulisha pata ile video ingine. Evelyn amechenjiwa kwa mawe. Na sasa hatujui, tumejaribu all the way possible kumrudisha. Tumeomba, tumefast, tumepelekea mtume, mtume hana nguvu ya kutosha. Kwa wenye walikuwa na tulikuwa na nyinyi live, mliona mtume hana nguvu ya kutosha, so bado anasumbukana kumrudisha kuwa mtu. Na guys, tunataka maombi yenu, sababu kama si nyinyi hatujui venye tutaweza kusaidia Evelyn, na pia hatujui venye tutaweza kuokoa Masumbuko kutoka kwa waganga, sababu Masumbuko anatumiwa vibaya. Ona amechange mtu mwenye alikuwa amsaidie kukuwa mawe, na amepewa hiyo nguvu na waganga. Na sasa hivi venye anatumia akili yake, sasa hivi atumie akili yake juu mtu kuchange mtu mwingine mawe lazima kuwe na zile akili za uchawi. But guys, we are still here making prayers, tuna fast, tuko tu huku kwa hii msitu tukitembea tembea, tukihope Mungu ataweza kutusaidia, sababu hatuwezi bila Mungu, hatuwezi bila Mungu kabisa kabisa kabisa. Tunaomba muweze kutusaidia kwa maombi na pia muweze kusaidia mtume. Mtume hana nguvu ya kutosha, na that's why bado Evelyn ako kwa hii state, bado Evelyn ako kwa hii state, na tunataka maombi yenu kabisa kabisa kabisa. Mungu tusaidie, tusaidie, tuweza kumsaidia huyu msichana aweze kurudi kuwa mtu, na tuweze kusaidia Masumbuko pia aweze kukua mtu mwenye ako na fahamu zake za kimungu, sababu wewe ndio unaweza na wewe ndio muweza kabisa kabisa, na tunakutrust utaweza kutusaidia. Sasa tukiachilia hii mawe hapo, huwezi jua kama ni kuna difference yoyote, wote wanakaa tu mawe, lakini huyu ni soul ya mtu iko hapa ndani. Sasa we are still praying, tunaomba kwa Mungu na pia mtusaidie guys, mtusaidie tuweze kupata jinsi ya kurudisha huyu mtu akuwe mtu mwenyewe, na pia tuweze kuokoa soul ya Masumbuko, sababu amekuwa akisafa sana kutoka apotelee kwenye familia yake ambao wanadhani alikufa, lakini bado aligeuzwa kuwa msukule wa waganga. Sasa tunashangaa, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, tegemeo letu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ee Yesu, tusaidie tuweze kumsaidia pia huyu ambaye ako kwa shida sana. Sasa we Evelyn, ungekuwa unanisikia, si ungenisaidia kuomba Mungu wake. Ee Yesu, tuweze kusaidia, tuweze kutusaidia, tuweze kumrudisha huyu msichana wenyewe na kijana wenyewe ambaye wamepoteza fahamu zao kwa kishetani na wamepoteza mambo yao mengi kwa njia za kishetani. Na pia si huyu peke yake, na pia si Masumbuko peke yake Mungu ambaye ameweza kupoteza fahamu zake kwa kishetani. Ni watu wengi ambao wameweza kupotea kwa njia za kishetani. Ee Mungu, tunakuomba katika jina la Yesu uweze kutusaidia, uweze kutupea nguvu ili tuweze kupambana na uchawi huu ambao unawakabidhi, unakabiliana na sisi vibaya. Ee Mungu, tuweza kutusaidia, weza kutupea nguvu ya kupambana na hao wachawi, weza kutupea nguvu na hekima ya kuweza kupambana na hao wachawi, tuweze kutupea nguvu ili tuweze kumrudisha huyu mtu wetu kukuwa mtu tena, tuweze kumrudisha Masumbuko kuwa mtu, na pia tuendelee ku spread the word of God kwa watu ambao wanaitaka, kwa kuwa kuna watu wengi sana wanahitaji maombi na wanahitaji msaada wako, lakini hawana nguvu ya kusema hivyo, sababu wameshikiliwa na nguvu za kishetani. Hey, so guys, bado tuna move move hapa sasa, sijui tufanye aje, sababu mtumishi Charles, kwa wale wenye hawajui bado, tuliokoa watoto 7 na watoto na wengine tulikuwa tumeokoa bado tuko na wao. Kuna wenye wamepata wazazi wao na kwenye bado hawajapata wazazi wao. Na so mtumishi Charles ako na wao akiwaombea, akiwatafutia chakula. Na pia tunaomba kama kuna mtu yoyote mwenye ako na anaweza kutusaidia na chakula, mavazi ya hawa watoto ili tuweze kung'ang'ana na wao na kuwasaidia, sababu bila nyinyi guys hatuwezi. Bila nyinyi hatuwezi kabisa. So tunaendelea kung'ang'ana, lakini matatizo ni mengi, majaribu ni mengi sana, majaribu ni mengi. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Oh God, nakabidhi huyu mtoto wetu katika mikono yako, na mkabidhi katika nguvu zako, ili uweze kumsaidia, ili uweze kumrudisha kuwa mtu tena, ili uweze kumpea nguvu za kukua Mungu mtu, kwa kuwa wewe ndo uliweza kumjenga na uliweza kumuumba kuwa mtu. Usimwache ateseke, usimwache katika mikono ya kishetani na mikono ya kiganga. Uweza kumrudisha ili aweze kuwa mtoto wako tena mwema ambaye ataweza kukufanyia kazi na ataweza kukusaidia katika maisha. Pia Mungu, tunakuomba uweze kumpa nguvu, uweze kumpea ufahamu wake wa kibinadamu tena. Guys, kama mnanisikia mnisaidie juu Evelyn ako mahali pabaya, Masumbuko ako mahali pabaya, na pia sisi hatujui kama tuko kwenye hatari yoyote yenye inakuja, lakini tunaweka tu mikono zetu na mambo zetu kwa Mungu. We, tutafanya aje? Tutafanya aje Mungu wangu? Tupee sign moja. Guys, shindo katika jina, shindo katika jina. Nini akina nani? Mnafanya nini hapa? Na shindo katika jina la Yesu, shindo. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Nini akina nani? Na mnataka nini? Shindo, shindo, Holy Ghost fire, Jesus.